Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, Chalamila amesema kuwa tukio hilo lilitokea Januari 10 mwaka huu na kwamba kitendo alichokifanya mwalimu huyo kinakiuka waraka wa elimu namba 24 wa mwaka 2002 ambao unatoa maelekezo kuhusu adhabu shuleni. Chalamila amesema kuwa ufuatiliaji wa awali umeonyesha kuwa mwalimu huyo aliwaadhibu watoto wao kwa madai kuwa hawakufanya kazi, yaani homework walizopewa wakati wakienda likizo, lakini kinacholeta shida ni namna adhabu hiyo ilivyotolewa kwa watoto hao bila kujali kuwa inaweza kuathiri afya zao.
Au mwaraka huu unasema adhabu itazingatia ukubwa wa kosa, umri, jinsi na afya ya mtoto na isizidi viboko 4 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kosa la kwanza la mwalimu mkuu huyu alipiga viboko zaidi ya 4 kinyume na waraka wa elimu. Lakini jambo la pili ni kwamba adhabu ya viboko itatolewa na mwalimu mkuu au mwalimu mwingine atakayeteuliwa na mwalimu mkuu kwa maandishi kila mara kosa linalostahili adhabu hii litakapotendeka. Kwa hiyo, kwa kuwa alikuwa ni mwalimu mkuu, basi alistahili, ni mamlaka ya nidhamu ya kuadhibu. Lakini kosa lake kubwa hakurekodi baada ya kutoa adhabu. Lakini jambo jingine, upigaji wake ulikuwa ni wa kumkanyaga mwanafunzi miguu, kumpiga kwenye miguu, jambo ambalo lingeweza kupelekea afya kuteteleka ya mwanafunzi husika.
Aidha, kutokana na tukio hilo, mkuu huyo wa mkoa amemwagiza katibu tawala wa mkoa wa Kagera Toba Nguvila kumchukulia hatua za kisheria mratibu elimu kata Kakanja kwa kushindwa kuchukua hatua za haraka juu ya tukio hilo, lakini pia akamwelekeza kuwachukulia hatua za kinidhamu walimu wanne walioonekana kwenye kipande hicho cha video wakiwa wanacheka wakati mwalimu huyo akiadhibu watoto hao.
Na jambo jingine, kuwachukulia pia hatua za kinidhamu kwa mujibu wa miongozo ya elimu walimu ambao tulidhani wanapaswa kuwa walezi, washauri wa mwalimu mkuu, lakini baadaye wakaonekana kuwa na wao hawakufanya jukumu lao, wakawa wanacheka na kukiuka jukumu la kuwa walezi na washauri wa mwalimu mkuu. Tuombe radhi sana Watanzania kwa jambo lililotokea ambalo linaumiza na kusisimua. Kadiri tulivyoona mtoto yule alivyopigwa, alianza kuchechemea, jambo ambalo halikuwa msingi mkuu wa kuleta discipline kwa wanafunzi wetu.
Kwa mjibu wa mkuu huyo wa mkoa, wanafunzi walioonekana wakiadhibiwa ni Salmon Kakwezi miaka 9 na Anodi Kweyamba miaka 10, wote wa darasa la 4 katika shule ya msingi Kakanja, na kwamba kamati za uchunguzi zinaendelea kulifanyia kazi swala hilo ili kupata vigezo vinavyostahili na mwalimu huyo aweze kufikishwa mahakamani mara moja. Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.